Yes, katika listening ya album ya mtu mzima Platform, Maarifa ni moja kati ya watu ambao wamejitokeza.
Hivi ni album au EP?
Ni EP, extended playlist, basi sawa, ni extended playlist.
Sawa. Sawa.
Maarifa ni mtu ambaye amejitokeza. Na kwaje mzangu?
Ah, all is good bwana.
Kama kaa.
Mungu ni mwema.
Kibaba anasemaje?
Alhamdulillah bwana.
Mara mwisho na Kibaha ni lini?
Nimetokea Kibaha kuja hapa.
Hapo kutoka Kibaha. Sasa hivi mitikasi ya serikali imekuwa ni mingi sana. Nini siri?
Hakuna siri, lakini ni kwenye kuendelea kujiongezea thamani. Unajua, tangu nafikiria kuwa msanii nilikuwa nina ramani ya nini natakiwa nifanye. Kwa hiyo nilishajua kwamba kuna muda utafika nitaongeza hiki, nitaongeza hiki, nitaongeza hiki. Kwa hiyo muda wa kujihusisha na shughuli ninazojihusisha nazo sasa hivi umefika, na ndio maana ninazifanya.
Sasa hivi tunahusika sana na mitikasi ya serikali kuliko mziki. Why?
Hapana, kwa sababu mziki unajua ndo umebeba hivyo vitu vingine vyote. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo mimi mwenyewe au my management kwa maana ya Manzese Music wakaona ni sawa mimi kudeal na vitu vingine kuliko mziki. Kwa hiyo ni swala tu la ratiba, na hata kabla sijaanza shughuli za shirika unaweza ukaona mimi sio mtu ambaye nimekuwa nikitoa ngoma mara kwa mara. Mimi ninaweza kukaa miezi 8, miezi 9, mwaka ndo nikaja nikatoa ngoma. Kwa hiyo tumekuwa na utaratibu ule ule, na sasa hivi kidogo imekuwa angalau afadhali, kwa sababu hata ukiangalia kutoka sishirikishi mtu mpaka acha nipepee, angalau haukuwa muda mrefu sana, na ni kipindi ambacho tayari shughuli za shirika zilikuwa zinaendelea. Kwa hiyo siwezi kusema kuwa mziki shughuli za shirika zimenilia sana muda kiasi kwamba nashindwa kuachia mziki. Yeah.
Sasa hivi umekuwa kuna vile vinoti unavitoa vile. Yaani kwa siku sijui kwa wiki naona zinakuwa ni nyingi sana mzangu. Kwa nini sasa hivi umeamua kuanza kutoa kama misemo fulani hivi kwa jamii ama kwa watu? Hii michongo ulikaa nini, ulifikiria nini mpaka ukaamua kuanza kufanya hivi?
Oh, zile ni Maarifa quotes, na mara ya kwanza wakati nafanya nilikuwa ninaandika quotes za kwenye mashairi. Unajua, yani let's say katika wimbo labda wa Acha Nipepee nitachagua baadhi ya mistari kisha nitaiandika kwa mtindo wa maneno, lakini baadaye nikaja kuona kwamba mashairi yani watu wanayasikiliza, kwa hiyo ni kitu ambacho tayari wanakuwa wameshakisikia. Lakini mara nyingi hata nimekuwa nikifanya labda interviews kama hivi, zimekuwa zikizalisha story nyingi kwa kutokana na yale ninayoyazungumza. Kwa hiyo nikaona mbona ninaweza nikatumia muda sasa kutengeneza hivi vitu kwa ajili ya kushare experience, kwa maana ya life experience baina ya mimi na watu ambao wamekuwa wakinifuatilia. Na nashukuru umeona zinakuwa na mwitikio mkubwa, watu wengi wanazipenda, nikiposti watu wengi wanariposti, hata ukiangalia numbers za watu ambao wanazitazama ni kubwa sana. Kwa hiyo ni jambo zuri kuona kile ambacho kilianza kama wazo kwa upande wangu sasa kimekuwa kinapendwa na watu wengi.
Maarifa, unafanya hip hop.
Yeah.
Ni msanii wa hip hop. Hivi karibuni kumekuwa kuna story nyingi sana kuhusiana na muziki wa hip hop. Msanii kutokea nchini Kenya alisema muziki wao ni bora zaidi wa hip hop kuliko wa bongo. Hii michongo kwanza hiyo hii issue ulivyoiona ulichukuliaje? Sababu niliona baadhi ya mastaa wali react kwa kiwango fulani hivi kwako, lakini ilikuwa ni kimya sana. Wewe ulivyoona ulichukuliaje?
Oh, mimi niliona sio jambo baya to that extent, kwa sababu unaweza pia ukaona kwa nini aliamua kuzungumzia rap ya Bongo na sio labda rap ya Sudani au sio rap ya Uganda na kwengineko. Ni kwa sababu hata yeye anajua how aggressive we are, anajua nguvu ambayo watu wa Bongo wako nayo, anajua ni kwa namna gani anaweza watu wakarespondi na kuonesha ubora ambao wako nao. Unajua kuna sehemu hata angewasema asingetegemea mtu yoyote kumjibu. Lakini kitu chengine ambacho pengine naweza nikamsifu, ukisikiliza ule wimbo, kwa mimi nilivyousikiliza, ni wimbo ambao tayari ulishakuwepo, lakini alikuwa anatafuta yani strategic ambazo anaweza akaitumia kwa ajili ya kuachia. Kwa hiyo aliona akifanya vile itamsaidia, na kweli watu wameusikiliza. Na on my side sio kitu kibaya bwana, kwa sababu ukiangalia kwenye rap, yani hizi mambo za huyu kumchana huyu kumchana huyu imekuwa kama ni kitu cha utaratibu wa kawaida. Hata kabla yeye hajafanya hivyo, hapa kwenye Bongo tumekuwa tukishambuliana sana. Wewe ushaona watu wengi wanaandika ngoma wanamchana Maarifa, na hata Maarifa amefanya hivyo kwa rappers wengine. Kwa hiyo sioni kama ni kitu cha kujadili sana, isipokuwa tu ni ombe kwenu nyinyi medias, hii tension ambayo mnawapa rappers wanapojihusisha na ngoma za namna hii za kudisi watu na vitu kama hivyo, tunawaomba pia muwape wanapotoa project zao Nyingine. Tumeona hivi karibuni watu wengi wametoa project ambazo ziko ni nzuri, yani ukisikiliza watu wametoa albums, watu wametoa EP, wametoa hizi project moja moja ambazo ni kali, lakini labda hazijapata usikivu mkubwa kwa sababu sio diss track. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu wa media, second time bwana, jaribuni kutoa mashavu kwa watu wote ili kuwapa watu nafasi.
Tukibaki kwenye issue ya Khaligraph Jones, katika ngoma yake alizungumzia kuhusiana na baadhi ya wasanii, kuna baadhi ya mention, na pia mi kauli yake ambayo nimeinote ambayo nikaona ni kubwa sana ni pale aliposema kwamba pengine wote msainiwe na Diamond awapeleke Wasafi mkafanye remix ya ZUWENA, kwa sababu inaonekana kufanya hip hop kawaida imeshindikana, inabidi wote msainiwe na Diamond mfanye remix ya ZUWENA. Wewe baada ya kusikia ile umesema nyimbo umesikiliza. Ile wewe umeielewa vipi?
Oh, kiukweli ni katika tu namna ya kujigamba, lakini ukiangalia sidhani kama ni kitu ambacho kina uzito wa kiasi cha kujadiliwa.
Kweli kabisa ni yani nyinyi mjikusanye mkafanya remix ya ZUWENA yani.
Ndio maana nakwambia sioni kama ni kitu ambacho kina uzito kiasi kwamba eti kinatakiwa kijadiliwe. Hapana, yani na tukiamua kama tutajadili vitu vya namna hiyo, maana yake hatutokuwa na nafasi ya kuwapa airtime wasanii kwa ajili ya kufikia malengo yao, kwa sababu sio kitu ambacho kiko very sensitive. Kwa sababu gani? Ukiangalia hivi karibuni tumeongeza wasanii wengi sana kwenye tasnia. Yaani ukiangalia kuanzia 2020 hapo kuja huku juu, wasanii wengi wapya wametokea kwenye game. Lakini wasanii ambao wako aggressive sana waliotokea kwenye game, rappers pia wamo ambao wako aggressive na wanafanya vitu. Hivi karibuni ukiangalia kwenye chat nyingi sana za muziki Tanzania, uwe umeenda YouTube, umeenda Boomplay na kwengineko, rappers wamekuwa wakiweka ngoma ambazo na zinafanya vizuri sana. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu ambacho kinafaa kabisa kukijadili. Ujue sometimes hatuwezi kutoa nafasi ya kujadili kila kitu, lazima tujue nini tunaweza kukijadili na nini tunaweza tukakiacha kiende.
Basi tumalize kwa hii. Mzigo mwingine tuna drop lini sasa mzee wangu?
Oh, anytime soon, anytime soon tutaachia mziki mwingine, kwa sababu kwa sasa hivi tuna vitu vingi. Umeona kuna mitikasi ya shirika ambayo tunakimbizana kimbizana nayo, lakini pia kulikuwa na some shows na nini, kwa lazima unajua kufanya promotion ya mziki inakuhitaji uwe umesettle kwa kiasi fulani. Kwa hiyo nafikiri mwanzoni mwa mwezi Septemba inshallah tutaleta mziki mpya.
Thanks for your time.
Aminia.